Amini nakwambia kwamba mara zote madada wanamfahamu vizuri sana mdogo wao, madada wanamfahamu vizuri sana dada yao, na hapa madada kila mmoja kwa nafasi yake ataelezea namna gani amekuwa akimfahamu mrembo huyu. Mimi naomba nisiwe mzungumzaji sana, inawezekana wewe uko mbali, nataka nikupitishe kwa dada mmoja mmoja, kila mmoja atamwelezea amemfahamu vipi bibi harusi wetu wa usiku wa leo. Wakwe zetu pia na wageni mbalimbali ambao hawamfahamu binti huyu wapate nafasi ya kumfahamu. Naomba nianze na dada wa kwanza, atasema jina lake alafu atatuambia amemfahamu vipi binti yetu huyu, ni nani, ana sifa gani kwake. Karibu.
Asante. Naitwa Judith, namfahamu Lilian kama mwanamke mlezi wa familia.
Tumpige makofi tafadhali. Dada wa kwanza anasema anamfahamu Lilian kama mwanamke mlezi wa familia, lakini dada pia hapa atatuma sikio. Karibu.
Naitwa Christina, namfahamu Lilian kama mwanamke shujaa.
Lilian ni mwanamke shujaa, makofi mengi tafadhali kwa ajili yake. Tina anasema hayo. Dada, habari?
Salama, naitwa Suma, namfahamu Lilian kama mwanamke wa viwango vya juu sana.
Amen. Dada, karibu.
Naitwa Sia, namfahamu Lilian kama mwanamke mfano wa kuigwa.
Mwanamke mfano wa kuigwa, tumpige makofi mengi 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 dada yangu hapa.
Asante, naitwa Immaculate, namfahamu Lili kama mwanamke wa methali.
Mwanamke wa mithali. Yes, huyu ni mwanamke wa maandiko. Dada yangu hapa hana kikaratasi, lakini bila shaka Assumpta anamfahamu vizuri sana binti huyu. Karibu.
Asante. Mengi wameongea, lakini mimi namfahamu Lilian kama mwanamke mwenye busara na hekima kubwa sana.
Amen. Tutaendelea kumfahamu pia. Dada, habari yako? Unaitwa nani na unamfahamu vipi Lilian?
Salama, naitwa Jacqueline, namfahamu Dalili kama mwanamke wa ibada.
Mwanamke wa ibada, mcha Mungu. Amen. Dada, karibu.
Asante, naitwa Noelina, namfahamu dada Lilian kama mwanamke wa maombi.
Mwanamke wa maombi, asante. Amen. Dada, karibu.
Asante, naitwa Rosie, namfahamu Dalili kama mwanamke mlinzi.
Mwanamke mlinzi wa familia. Amen. Dada, karibu.
Naitwa Denisa, namfahamu Dalili kama mwanamke wa sadaka.
Mwanamke mwenye kujitoa sadaka, tumpige makofi tafadhali. Dada, karibu.
Naitwa Daisy, namfahamu dada Lili kama mwanamke kiongozi.
Kiongozi na wale ambao wanahudhuria katika mambo ya kiroho. Dada huyu naambiwa ni mwenyekiti wa jumuiya. Tumpige makofi tafadhali, makofi mengi. Dada, karibu.
Asante, ninaitwa Irene, ni dada yake na Lilian. Ninamfahamu Lili kama mwanamke wa kiroho.
Mama wa kiroho, hakika anastahili hiyo, tumuongezee makofi mengi, vigelegele wa kina mama, vigelegele vingi kwao. Naomba tafadhali nyanyua vikaratasi hivyo vyote juu sasa, kwa pamoja tupate picha ya pamoja. Yes.